Hiyo mambo vipi mfuatiliaji wetu wa Fety Media, ni siku nyingine tena tulivu kabisa tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuhabarishana habari tofauti tofauti ambazo tunakuwa tunazipata kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni, na tunakuletea hapa Fety Media kwa ajili ya kukuhabarisha ndugu yetu popote ulipo. Aha, uwe Tanzania au nje ya Tanzania, uwe Afrika au nje ya Afrika, popote ulipo unapata habari zetu kwa uharaka zaidi kutoka hapa Fety Media. Wacha nikukumbushe hatua muhimu sana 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 ili uweze kuwa mtu kindakindaki, uweze kuwa mdau wetu wa Fety Media siku zote. Chukua hatua hizi hapa and then bado utakuja kunishukuru sana kwa kuchagua au kufanya hizi hatua ambazo naenda kuongoza sasa hivi. Hatua ya kwanza ni kusubscribe na kuturn on notification. Hatua ya pili kabisa hiyo, ukisha subscribe na turn on notification unakuwa umemaliza kabisa mkataba na sisi. So kitu cha msingi pale utakuwa unasubiri tu kusubiri zile pale tunapokuwa tuna upload kazi zetu, zikisha tayari be uploaded unakuwa unazipata moja kwa moja popote pale ulipo, kwenye gari, wherever you are, unapata habari zetu kutoka hapa Fety Media. Na kitu kingine cha msingi, either una rafiki, una mshikaji ambaye unadhani ana deserve kupata vitu vizuri kama anavyopata wewe kutoka kwa Fety Media, unaweza kashare links na wao ukawashauri wapate kusubscribe na wenyewe wapate kupata habari bila usumbufu, bila bugza kwenda kukaa mabanda ya TV au kukaa sijui wapi kuvizia habari wakati una smartphone yako. Yaani upate shida. Cha msingi ndio hicho tu, subscribe, turn on notification. Kuna habari kubwa sana ambayo nimekusogezea kwa siku ya leo, na ni habari inayomhusu msanii wa Bongo Movie na aliyekuwa ex wake, hapa namzungumzia Harmonize. Kuna jambo kidogo kubwa limeamsha hisia za watu wengi sana baada ya watu kukaa kimya na kuacha kuzungumzia penzi ambazo lilikuwa lishakufa, lakini kutokana na mambo ambayo yamejitokeza kwa sasa imeweka taharuki kwa mashabiki zao wengi sana au kwa Watanzania wengi sana. Kwa nini iwe hivi? Kwa nini Bi Kajala ameamua kufanya kitu kama hichi? Kwa nami nikaona sio mbaya nikakusogezeni nyie wafuatiliaji wetu wa Fety Media ili mpate kutoa mambo mawili matatu au mpate kujua zaidi kama ulikuwa hujui, au kuendelea kutoa comment ili kuhusiana na habari hii inamuhusu bibie Kajala na Harmonize. As you know, siwaki peke yangu. Niko na mwenzangu J. Rustin, atakwenda kukuambia vitu vitatu viwili, kukukumbushia tu vitu vitatu vya kufanya uweze kuwa mtu wetu wa karibu kabisa wa Fety Media. Bro, mambo vipi?
Poa poa, vipi kaka?
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Okay, kama ulivyonitambulisha hapo, na mimi nasema kwamba mimi naitwa JR Austin, ni mdau wa habari hapa Fety Media, na pia tunadili na masuala ya mikasa. Kwa hiyo kwa mdau ambaye anataka kujiunga, atasubscribe, atabonyeza alama ya notification au alama ya kengele ili aweze kuwa mtu wa kwanza zaidi kupata habari zetu. Si unajua bwana, habari zetu za uhakika zaidi. Na leo tumewaletea habari nzito sana kuhusiana na penzi jipya la Harmonize limezua makubwa huko mtandaoni, unaambiwa hapakaliki hapashikiki. Unaambiwa mtu ukiachana naye bwana punguza wivu. Unaonaje kwa kitu kama hichi ambacho kimeweza kujitokeza kwa wewe kwa upande wako ndugu yangu?
Ni kweli, lakini kwa haraka haraka mapenzi bwana yanaga na nilio. Kwa hiyo unajikuta mmeachana, lakini bado kama kulikuwa na moyo ambao kipande cha moyo ulikuwa umemwachia, kwa hiyo bado kama kajira kana kuwepo. Upande huo wa wivu bwana, tumeona ndugu yetu Kajala hapa katika Insta story yake alikuwa ameposti kwamba kwanza like vijembe kwanza kumrushia aliyekuwa bwana yake au mume wake, anaweza kasema hivyo Harmonize, kwamba yeye ndo mwanamke ambaye alikuwa amemfundisha kuoga, na ilhali tumeona kabla ya kuwa na Kajala huko nyuma kidogo tu alikuwa na Wolper. Wolper naye akaja kuongea kwamba yeye ndo amemfundisha kuoga. Nadhani kwa nini ndugu yetu anakutana na haya mavijembe ya wanawake namna hii, kama yeye ndo amefundisha kuoga na hao watu wananiliu?
Ya maana kumbe ishaitokea TBT na nyingine kama.
Ishatokea na kwamba alikuwa anatumia shower gel kama lotion ya kupaka, kumbe ni sabuni ya kuogea au ya Wolper. Sasa kwa kidogo tena hivi kuingia kuachana na Bimdashi hapa Kajala na kuja kufungua kwamba yeye ndo anamfundisha kuoga.
Ya mimi nadhani ni upepo tu ambao wanataka watembelee, kwa sababu Harmonize unaweza kuona ni msanii ambaye anafanya vizuri, ushaona. Kwanza nikwambie kitu kimoja, mapenzi bwana sio vita. Pindi mnapokuwa mnaachana, mnaachana tu kiamani. Mbona Harmonize amekausha tu? Au zie kusema kumweka mtu ambaye afanana naye ni kosa? Yule bwana anaelezea reality, yani maisha yake jinsi ambavyo alivyokuwa nyuma.
Lakini pia nafia wawili kidogo nyota zao zilikuwa zimeendana kidogo. Unasemaje?
Yeah, ilikuwa imeendana fresh kabisa, na ndio maana unaona watu wengi walikuwa wanafurahi hata alivyorudiana naye, watu wengi sana waliposti Harmonize na Kajala, Harmonize na Kajala, unaona? Watu wengi sana waliposti na mashabiki zao walifurahia na hiki kitu. Alafu mimi naweza kusema kwamba ila Harmonize amehusika sana yani amehusika sana kufanya Kajala naye anazungumziwa sana. Unajua Kajala alikuwa ni sawa, alishatoka ni msanii mkubwa, lakini design kama alikuwa sio mtu wa kuzungumziwa.
Penzi lao alikuja kuibua umaarufu zaidi ya aliyokuwa nao.
Yeah. Yeah, kwa kipindi hiki.
Ushaona mpaka watoto wanamjua. Na maana kizazi hiki watoto ilikuwa ni ngumu sana kumfahamu. Kizazi cha zamani ila wanajua Kajala ni nani, ushaona.
Sana sana watamjua tu kwa Instagram, lakini sio kwamba kwa vitu ambavyo alikuwa amefanya kwenye movie.
Ya ndugu yangu. Mimi naona tusiongee sana, ngoja tusikie.
Yeah, as you know bana, Bongo unakuwa kuna wasemaji, naweza nikazungumzia hivyo. Kama unavyomjua kama kuna kina Juma, kuna kina Baba Levo na leo tuna huyu Mwijaku. Mwijaku kutokana na ile swala ambalo Kajala kidogo alikuwa anaweza akasema ameteleza au namna gani vipi, amejaribu kuliongelea zaidi. Kwa tungependa tumsikie mwenyewe Mwijaku kile ambacho amekizungumzia kuhusiana na swala zima la huyu ex wa Kajala kuzungumziwa vibaya kidogo.
Mwijaku bwana ameweza kuongea maneno kama haya, ngoja tumsikie.
Nimwambie vijembe sasa aache. Mungu akubariki. Umepoa. Amepoa. Umepoa shemeji. Umepoa. Mungu akubariki. Kajala umepoa. Ya leo nzuri. Ya leo nzuri. Unatengeneza hazina ya kizazi chako, maanake mtoto wako atajifunza kupitia wewe. Hicho ndio kikubwa tulikuwa tunakitaka. Leo umemwona Kajala kavaa godoro? Umeona kacha kitovu wazi? Amevaa ali, wanasema she looks so mwa. Watu wanasema she looks so mwa. Kwa hiyo nimwambie tu Kajala, usiku huu tunaenda kukiona kiwe kizuri. Amesadiki yaliyomo, ila apunguze wivu. Wivu.
Apunguze.
Sasa muone toka umeona Harmonize kapata chuma kile cha Kinyarwanda, ameanza kutumia Insta stories za mapasho. Wewe toka lini ajiseme tu, oh, Harmonize alimfundisha kuoga, oh, umheshimu aliyokufundisha kuoga. Hayo ni maneno ya mkosaji. Yeye apambane na series yake, apambane na content yake sasa hivi, lakini Harmonize tayari ameshakwisha. Kwa hiyo aache vijembe. Nimemwambia hapa Kajala. Yuko Kajala vijembe. Ameshaondoka. Kaondoka. Kwa tampata nimwambie vijembe sasa aache. Mungu akubariki.
Kwa hiyo
Ndio kama hayo ndugu yetu ambao amezungumza. Kwa upande wako unadhani kitu ambacho amekizungumzia kwamba ni wivu pengine ni kweli au kuna lolote ambayo pengine Mwijaku anaongea kwa ajili ya kutaka kuamsha mambo ambayo kidogo, yani kama kutaka ku make headline, kama yeye alivyoongea wivu, Kajala akija kusikia what if anaweza labda akajibu na nini?
mimi nadhani hata katika mahusiano vipo, lazima kuna vitu waga mtu anavikumbuka. Kwa hiyo sijajua ni kwa nini, unajua ukiwa na wivu na mtu inakuwa ni shida. Na Kajala na Harmonize ni watu ambao wanapendana, kwa sababu watu mpaka mkakosana mkarudiana afu kwa vitu vikubwa. Hiyo ni upendo mkubwa sana, kwa sababu wewe unaona aliyekosa mpaka mtu anakuja kumsamehe sio kirahisi mzee baba. Amini.
Okay, basi ndugu yangu mimi nikushukuru sana and I hope watu ambao wanatufuatilia kutakuwa na wao mawazo yao wanafikiria vitu vingine tofauti tofauti. Kwa cha msingi tu ndugu zangu ni kushare hizo comment zenu ambazo pengine mnadhani je, Kajala yuko sahihi kuandika caption hiyo au Insta story hiyo kwamba yeye ndo alimfundisha kuoga, na sidhani hivi alitaja jina.
Yeye hajataja, ila Mwijaku ndo kataja.
Kuandika yeye aliandika caption kwamba hivyo like kama kuna mtu fulani usimdharau mtu aliyekufundisha kuoga.
Usimdharau mtu aliyekufundisha kuoga.
Wanawake mambo mengi sana. Tusiongee mengi zaidi, tushakupa habari cha msingi. Comment tu hapo kama unadhani Mwijaku anataka azue mambo mengine juu ya Kajala na ex wake, au Kajala ndo anataka atembelee upepo huo juu ya content zake ambazo zifanya. Drop your comment there, tutapitia. Fety Media, better for life. Asante.